Nilikuwa najaribu leo kuangalia gazeti moja, likawa linanikumbusha kwamba katika mawaziri 20 nilioanza nao, 9 tayari nimesha watoa kwenye nafasi zao, na nilioanza nao wamebaki 11. Nilikuwa najiuliza ile miaka miwili iliyobaki wangapi watakuwa wamebaki. Nikaona lakini ndiyo kazi. Katika kazi yoyote ambayo mmepanga kufikia malengo fulani, huwa sio lazima wote mfike. Hata wewe mwenyewe kiongozi unaweza bado usifike huko ulikotarajia, lakini lengo lazima likamilike. Na mimi nilifikiri sisi tulipoomba ridhaa ya wananchi wetu, yako malengo ambayo tumejipangia hasa kupitia ilani ya chama chetu cha Mapinduzi kwamba ni lazima tuyatatue. Na masuala yote ambayo tuliahidi, na bahati nzuri niliahidi mbele ya bunge kwamba haya lazima tuyafanye. Na moja ya mambo ambayo tuliahidi kwa wananchi na yapo kwenye ilani ya uchaguzi ya chama chetu ambayo tumesema kwa vyovyote ni lazima tuyatatue na kuyafikisha mbele, ni pamoja na changamoto katika masuala ya wakulima, ambapo nchi yetu zaidi ya 70% ya Watanzania ni wakulima. Na siku nyingi wakulima wamekuwa vibarua wa watu wenye uwezo katika mazao yote. Lakini changamoto nyingine kubwa ilikuwa ni ishu ya viwanda, kwamba sisi Watanzania tunapokuwa na viwanda vyetu, swala la ajira ambalo kila nchi inalipigania duniani tutakuwa tumelitatua kwa kiasi kikubwa. Hayo ndiyo malengo, ukiachia wizara zingine, TAMISEMI na kadhalika, lakini malengo kwa ujumla wake ni kuwatumikia wananchi. Na hicho ndicho niliahidi mbele ya Watanzania tukiwa tumeshika vitabu vitakatifu na tukamalizia Mungu nisaidie. Sasa katika majukumu haya, hasa katika sekta ya kilimo na viwanda, ni sekta iliyo nyeti na ni muhimu kwa maendeleo ya Watanzania. Mara nyingi nimekuwa nikigombana na waziri mkuu, mbona huku hapaendi vizuri, mbona hapa hapaendi vizuri. Nimekuwa saa nyingine waziri mkuu nampigia hata saa 8 za usiku, namtuma huku, namtuma huku, namtuma huku, kwa sababu mawaziri wote yeye ndio kiranja wao. Panapotokea tatizo lazima yeye ashughulike. Mtakumbuka hata wakati ule tunahangaikia kuhusu mbolea kwenda kusini, ilibidi aende yeye akamsimamie mheshimiwa waziri na kuanza kusomba. Pale nilikuwa nimeshafikia topu kabisa kwamba natoa siku 7 hizi, lakini bahati nzuri mbolea ikasombwa. Nikasema inawezekana wamejisahau. Nikamwambia waziri mkuu kwamba bana, wakumbushe mawaziri wako, hizi kazi hizi za uwaziri ni utumwa. Ni lazima tuwe watumwa wa watu, hasa watu maskini ambao ndio wametuweka kwenye madaraka.
Waziri Mkuu akasema nitawakumbusha wote. Nimekuwa nikiona wizara ambazo zinafanya kazi vizuri, ingawaje si vizuri kuzitaja, kwa sababu mimi niliwahi kutajwa siku moja, wewe ni askari wa mwavuli, yaliyonipata baadaye ninayajua mwenyewe. Lakini wapo watu wanajituma. Ukienda kwa mfano TAMISEMI, kuna kijana mdogo tu Jafo, kila mahali utamuona yupo. Ni ukweli. Amejenga vituo vya afya zaidi ya 300. Amejenga hospitali za wilaya zaidi ya 67. Anashughulikia miradi ya barabara. Natoa mfano tu, sio kwamba wengine hawafanyi kazi. Nimetoa huyu kwa sababu ni mdogo zaidi na wanawake wane ninaambiwa. Wengi tu wanafanya kazi nzuri. Sasa unapoona mahali pengine lazima mtume waziri mkuu, ninajiuliza maswali mengi. Limefika swala la kahawa kule Kagera, nikamtuma waziri mkuu. Ameenda waziri mkuu ndiye akasovu. Nikawa najiuliza kama bei ya kahawa jirani tu kule watu wanavuka kwenda kupeleka nchi jirani, mpaka wapiga kura wa Mheshimiwa Mwijage nao wanavuka, na yeye ndio mtafuta bei, ni waziri wa viwanda na biashara, au ameconcentrate tu na viwanda, biashara amesahau. Nikasema lakini ngoja ninyamaze. Waziri mkuu ameenda kule, akaenda kusovu. Ninajiuliza, kahawa ni kilimo pia inalimwa. Kusema waziri wa kilimo hakujua kahawa ni kilimo pia. Najaribu kutoa mifano michache. Imekuja kwenye swala la kiwanda cha Mbonde kule cha chai, kimekaa idle kwa miaka 8. Wakulima chai yao imeharibikia mingine kwenye mashamba. Tatizo halijatatuliwa. Nimemtuma waziri mkuu akaenda akatatua. Mwisho nikamwambia, wewe nitakufanya uwe waziri wa kilimo au waziri wa viwanda. Nilimweleza mimi nazungumza kwa dhati, wala sizungumzi kwa unafiki, kwamba mpaka umeenda kusovu wewe, na amesovu na kiwanda kiko chini sasa hivi ya wananchi. Nikasema lakini kwa nini hawa ambao tuliwapa haya majukumu hawasovu hivi? Hiyo ni baadhi tu ya mifano. Lakini tukija kwenye zao la korosho, Tanzania ni miongoni mwa nchi duniani zinazolima korosho nyingi. Lakini ni ukweli pia kwamba bei ya soko la korosho imeshuka kidogo, hasa India na Vietnam kidogo. Lakini unapoangalia vyombo tulivyo navyo ambavyo bahati nzuri Mungu alitusaidia kuwa na bunge ambalo linapitisha sheria kwa manufaa ya Watanzania. Kuna Commodity Exchange, sheria yake imepitishwa nafikiri mwaka 2015, regulation zake mwaka 2016, wanashughulikia hiyo hiyo biashara. Nafikiri wako chini ya Wizara ya Fedha. Kuna bodi ya mazao mchanganyiko iko pale tangu enzi za baba wa taifa.
Jukumu lake ni kuregulate bei na kutafuta biashara za nje kuuza mazao. Kuna TanTrade ambayo jukumu lake ni pamoja na kutafuta biashara ya mazao hata madini. Na bodi nyingine mbalimbali za mazao, bodi ya pamba, bodi ya korosho, bodi ya tumbaku, zote zile zina watu tena wataalamu sana. Lakini panapofika kwenye masuala ya mazao ya Watanzania hakuna anayeshughulika. Ninajiuliza, ina maana TanTrade kazi yake ni Sabasaba tu? Ina maana mtendaji mkuu wa TanTrade hajui kwamba jukumu lake ni pamoja na kutafuta bei? Au anasubiri tarehe 7 mwezi wa 7 kufungua maonyesho na kukusanya viingilio vinavyoingia humo? Kwa nini haangalii hata ile swala la kutafuta bei ya vitu vilivyopo kwa ajili ya Watanzania? Sasa hivi kwa mfano, katika bajeti ya Malawi wametenga dola milioni 27.2 kwa ajili ya kununulia vyakula including mahindi. Bodi hizi na vyombo hivi vimefanya juhudi gani mahindi ya kusini ambayo wananchi wanauza kwa bei ya chini kwenda kutafuta hata soko kule? Na ni Malawi, dola milioni 27.2. Sasa unaangalia hizi bodi zote zipo, makatibu wakuu wapo, mawaziri wapo, wananchi wanalia. Unapoona kuna kilio kikubwa, unamtuma waziri mkuu, anaenda anatatua. Nikasema hapa ninampenda sana Mwijage, penda sana Mzira Nkende, tunataniana naye, nampenda sana Dr. Tizeba, lakini kwenye hili hapana. Wengine wanasema nina ubaya na majina ya wakina Charles. Na mimi nikaanza kujiuliza kweli ma Charles wamekuwa wengi. Kina Charles Mlingwa, Tizeba, nikasema ni coincidence. Labda wao wanabadilisha majina wanaita Charehe. Lakini nataka kusema ndugu zangu, si kwa nia mbaya, lakini ni kwa kuhakikisha kwamba angalau twende mahali tufike kwa ajili ya kusukuma hili gurudumu la wakulima wetu, kwa sababu mazao mengi wanalia. Zao la pareto kule Kyela, wakulima kule wanapata shida. Bodi hizi zipo. Sasa kwenye swala la korosho palikuwa na kikao ambacho kilikuwa kimeitishwa na waziri mkuu cha wanunuzi wa korosho, na mimi nikaona ngoja nikivamie hiki kikao, nikaingia mle ndani. Bahati nzuri waziri mkuu hakunifukuza na wao hawakunifukuza, nikafurahi kwamba labda ngoja nisikilize. Nilipoanza kusikiliza yaliyokuwemo mle yaliniumiza. Mwakilishi wa bodi ya korosho nilipomuuliza bei elekezi ya korosho mwaka huu ni kiasi gani, akazungumza ni shilingi 1,500. Mwaka jana hawakununua hivyo, lakini bodi ya korosho ambayo iko pale kwa ajili ya Watanzania imewaeleza wanunuzi wa korosho bei elekezi ni shilingi 1,500. Niliumia sana. Yaani mkulima ahangaike na korosho yake, aweke mbolea, apalilie, Apulizie madawa, akachume, akayatoe yale magunzi yake, apakie, akipeleka kule apewe kwa kilo moja shilingi 1,500. Na bodi ikawa imepitisha ya korosho. Ukiangalia kwenye soko la dunia maeneo mbalimbali, hata jana nilikuwa naangalia bei ya korosho Benini, nikaangalia Nigeria, nikaangalia Cote d'Ivoire au Ivory Coast, nikaangalia Vietnam, nikaangalia India na maeneo mengine mengi. Bei ya korosho ilikokuwa imeshuka, imeshuka India pamoja na Vietnam kidogo. Lakini bodi yetu ya korosho, na inaitwa bodi ya korosho, wanalipwa wanakula kwa sababu ya korosho, bei elekezi ni shilingi 1,500. Ukishaona hilo unajua moja kwa moja hii bodi si kwa ajili ya wakulima wa korosho, si kwa ajili ya wakulima wa korosho. Nikazungumza nao pale, nikawaambia sasa mimi nawapa bei elekezi itakayoanzia shilingi 3,000 na kwenda juu. Tukakubaliana, nikafikiri wamenikubalia. Wameondoka kule. Siku ya mnada uliofuatia wakaongeza wengine shilingi 1, wengine shilingi 2, aliyeongeza zaidi aliongeza shilingi 16. Ikawa bei ni shilingi 3,001, 3,004, 3,005, aliyesaidia kidogo 3,016. Na mwingine ananunua kilo 50 ambao ni lori moja, mwingine ananunua kilo 100, aliyenunua zaidi ni kilo 500. Na wanafanya hivyo wakati tumetoa baadhi ya kodi. Kwa mfano, ukishalipia kwenye halmashauri hii, sehemu nyingine usidaiwe. Nikaona huu ni mchezo ambao uko coordinated, na wanafanya hivi kwa makusudi ili kudelay mvua zianze kunyesha, ili wakulima korosho zao zianze kuharibika, halafu wakazinunue kwa bei ya chini. Na wengine wakawa wanapita kule wanawaeleza korosho zenu hatutazinunua, shusheni bei. Sasa unaweza ukajiuliza, Tanzania tunajitahidi kupromoti sekta binafsi, lakini hii ndiyo sekta binafsi tunayotaka kuipromoti, inayotaka kufrustrate wakulima waache kuwa wanalima korosho zao kwa sababu hawatapata faida, watakuwa wanapata hasara. Unawaambia wanunue zaidi ya 3,000, wao wanasema 3,001. Si wamekuongezea shilingi 1,000, shilingi ngapi? Shilingi 1. Kuanzia siku hiyo sikuona statement yoyote ya waziri wa viwanda hata kuwakemea hao wafanyabiashara wa sekta binafsi, hata ya waziri wa kilimo. Ndio maana nikamwambia waziri mkuu kwamba wape mpaka tarehe hii saa fulani. Sasa hivi alikuwa anatoa taarifa, yamejitokeza makampuni haya yalikuwa wapi siku zingine zote? Kwani walikuwa hawajui kwamba tuna korosho na korosho yetu ni first class katika soko la dunia? Sasa nimeamua yafuatayo.
Hao waliojaribu kuleta kwako mapendekezo, achana nao. Hawa watakuja kutuchezea. Watakwambia wanataka kununua 200,000, 100,000, 5,000, baadaye wataanza masharti na watadelay kwa wakulima wetu. Wamesema watanunua kwa bei elekezi ya 3,000. Je, ikipanda korosho mwezi wa 12? Kwa hiyo hawa wanaoendelea kuja wala wasihangaike kuja. Sasa ni saa 5 na dakika 15. Nimeshafunga, wala wasihangaike. Korosho tunanunua wenyewe. Na nimepiga hesabu tu kidogo, mimi sio mchumi. Korosho hii hata korosho iliyobanguliwa gharama yake kwa hapa tu kwenye soko la ndani ni kati ya shilingi 15,000 hadi 25,000 kwa kilo. Korosho ambazo zinategemewa kupatikana mwaka huu ni tani 210,000 hadi tani 220,000. Ukibangua korosho kilo 3 unatoa kilo 1. Kwa hiyo ukichukua 210,000 ukagawa kwa 3, maana yake tutapata tani 70,000. Tani 70,000, Watanzania tuko milioni 55. Tuchukulie Watanzania 35 milioni wanakula karanga, wanakula korosho. Maana yake kila Mtanzania atakula kilo mbili mbili tu, zinaisha zote tani 70,000. Kwa hiyo hata kama tungekosa biashara ya kupeleka nje, kwa bei tu ya hapa tukiweka na gharama ambazo tutazibangua na kadhalika, bado tuta break through. Lakini tuna vyombo vyetu. Tuna Tanzania Agriculture Development Bank. Na juzi tumechukua mkopo kutoka African Development Bank kwa ajili ya wakulima. Tofauti na managing director aliyekuwepo zamani, ile benki ilikuwa haikopeshi wakulima na kusaidia wakulima. Bahati nzuri ameondoka, huyu aliyepo sasa hivi ana act vizuri, na nafikiri leo wizara wanazohusika wamconfirm. Yuko wapi kwanza? Yuko wapi? Haya, wakuconfirm wewe umeshakuwa managing director moja kwa moja wa TIB. Uwe mdogo uwe mnene, moja kwa moja wao umeshachukua hiyo. Kwa hiyo wizara inayohusika kama ni wizara ya viwanda, wizara ya fedha au wizara ya kilimo, wakitoka hapo wakakuandikia barua. Tutakachofanya leo na kesho, korosho ambayo imeshanunuliwa ni tani 90,200 point kadhaa. Tunachofanya sasa, Tanzania Agriculture Development Bank, chukueni pesa katu. Ile korosho hatutanunua kwa shilingi 3,000, tutanunua kwa shilingi 3,300. Wakalipwe wakulima. Kila kilo moja ambayo haijabanguliwa 3,300. Sio hiyo bei iliyotolewa elekezi na bodi ya korosho ya shilingi 1,500 au bei iliyokuwa ikitolewa kwenye mnada ya 2,500 au ya 3,001.
Hatuwezi tukaendelea kuwadhulumu wananchi wetu. Jeshi la Wananchi, na bahati nzuri nashukuru CDF huko hapa. Kaa tu, panga kikosi chako vizuri. Kila ghala dogo dogo lilioko kule lenye korosho lilindwe na jeshi. Muangalie tani za korosho zilizomo mle, walipwe wale wakulima waliopeleka korosho pale, na walipwe bila kuchelewa. Mimi nataka kama hela zipo hata kesho waanze kulipwa, na watakapokuwa wanalipwa wasidaiwe chochote, kwa sababu inawezekana walikopa pembejeo, inawezekana walikopa madawa. Waliowakopesha ndio watakwenda kuwadai wale wakulima, watalipa kwa wakati wao, sio wakatwe hapo hapo hela yao. Ni kama madeni tu ya kawaida. Ukiona deni hata la ndoa, si utakwenda kulipa kwa wakati wako, sio wakakae hapo wakati wanalipwa nazo hela zinakatwa. Hapana, wakulima apate hela yake, kama ni kuwekewa kwenye akaunti anaenda, kama analipwa hapo hapo keshi, kama ni hela ndogo wapewe, kama na milioni 30 aondoke nazo, akitaka apeleke benki atachagua mwenyewe. Asitokee mtu yoyote wa kumwambia huyu alikuwa na deni, alikopa gunia, alikopa sarufa, atamfuata baadaye ameshaondoka pale. Yule akishafika na hela zake nyumbani kule, atakaa na mke wake, atapanga sasa nilikuwa na deni mahali fulani, ili fedha hizi ziende direct kwa wakulima. Jeshi likishapokea hizo korosho sasa tayari zimeshalipiwa, jeshi litaamua kuanza kuzisomba, kuzipeleka kwenye magodown makubwa, na nimeshaambiwa wanajeshi wamekaa standby. Tukishamaliza tu kutoa oda, magodown yote watakuwepo wao, military police wamesimama, wameshatawanyika huko kote, watakuwepo kule kwenye magodown, watasimamia ili korosho isiletwe ile ya wizi. Ninafahamu kuna korosho nyingine inatolewagwa ya mbaya kwenye nchi jirani na kuja inawekwa pale, ile nzuri inaondoka, hasa kwenye wilaya fulani hivi ambapo mheshimiwa mmoja hapa ananiangalia ambaye ni jirani nao. Lakini hiyo korosho itakayosombwa itapelekwa nyingine kwenye kiwanda kilichoko Lindi, kile kiwanda cha kinaitwaje, Buko. Kile kiwanda kilikuwa kwa mtu binafsi, kimerudishwa serikalini juzi. Ninashukuru TR Treasury Registrar kwa kazi nzuri aliyofanya. Yuko wapi Treasury Registrar? Tena mtu wa Lindi, si ndio bana? Napenda uchungu wa namna hiyo. Kimerudishwa kile, kina capacity ya kutengeneza mpaka kilo 20,000 kwa mwaka. Kwa kazi za wanajeshi zilivyo, wakipiga shifti hata usiku na mchana, na pakawepo na wengine wa JKT wakawa kwa kutumia manyu, tani hizo 70,000 ni kidogo. Na kuanzia leo kiwanda hiki nimewapa wanajeshi JKT mpaka hapo maamuzi mengine yatakavyokuwa yatakavyoenda. Kwa hiyo hicho kiwanda peleka wanajeshi leo hii hii wakakizingire, kimeshakuwa chenu, mtakifanizia kazi. Kikiwashinda na ninyi kukitumia, tunawanyang'anya, tunamtafutia mtu mwingine naye tunampa. Lakini kwa jeshi linavyofanya kazi, hapo ndio pamefika mahali pake. Na kwenye miaka inayokuja tutaleta vifaa vingine very computerized, tuwe na kiwanda vikubwa vyenye capacity ya kubangua korosho hata kama ni tani 200,000. Tutengeneze ajira kwa Watanzania. Tumechezewa mno. Huu ni mchezo wa wajanja. Wana frustrate viwanda vyenu wakiamini kuwa Watachukua korosho iliyo ghafi wakatengeneze ajira kwao. Kwa hiyo wanakuwa wana decide tu, na ndiyo maana korosho nyingi za Tanzania 90% zinanunuliwa India, 5% zinanunuliwa Marekani, 2% zinanunuliwa Kenya, zilizobaki ndio zinagawanywa gawanywa hivyo. We can do better. Na korosho yetu ni first class kwenye soko la dunia. Mna korosho ambao ni first class soko la dunia, halafu wananchi wenu wanaendelea kuhangaishwa. Na mabodi yapo yote yamekaa tu. Mna Tantrade, mna bodi ya masoko mchanganyiko, haichanganyi chochote, ipo tu. Kazi yake ni kutafuta biashara, ipo tu. Mna benki, Agriculture Development Bank ipo na fedha zipo, tumeshindwa kuzitumia. Tunabaki kusikiliza matapeli wanaotumiwa kuwa maspika wa kuzungumza katika vyombo mbalimbali kwa faida yao na kwa faida ya hao wanaowatuma. Hawajali shida za wakulima. Kwa hiyo ninyi niliowateua mkaanze kufanya kazi leo, kwa sababu saa nyingine tatizo ni kwa wizara hizi hazikoordinate. Wa kilimo anafanya kivyake, wa biashara anafanya kivyake, wizara ya fedha kivyake. Sasa mkakoordinate na hivi vyombo vyote vilivyopo. Tanzania Agriculture Development Bank watashughulikia kwenda kulipa hela, na zikipungua wanaongezwa zingine. Jeshi wanachukua ile korosho wanaisafirisha, kama inabaki huko huko, nyingine wanaileta Dar es Salaam. Watapanga logistics zao, na tumeshapanga logistics zote na nimeshawawezesha. Kwa hiyo hawatawaomba mafuta, hawatawaomba nini, wao wako kule, na hakuna korosho itakayopotea hata moja. Mimi nafahamu, hawa nawajua. Kwa hiyo nyingine watakuwa na somba wanapeleka kwenye magoda wanayotaka, nyingine wataanza kuiprocess kwa kuibangua kwa njia watakazoona wao. Kama ukizipiga hata mzinga zina sasa kule zinatoka kule wakafanya. Kama watatega mle mabomu unapiga basti la intensity fulani zinagawanyika karanga kule na makapi wakafanya, ili mradi tupate sisi karanga korosho zilizobanguliwa. Hata yale makapi yake nayo ni pesa, wanaweza wakayastore nayo tukayauza kwa process nyingine. Kwa hiyo watakuwa wanatoa ripoti kwamba tuna korosho tani kadhaa zilizobanguliwa na tuna korosho ghafi kiasi fulani. Bodi ya mazao mchanganyiko yenyewe itaanza kutafuta bei ndani ya nchi, nchi jirani na nje ya nchi. Wataanza kujitangaza, tuna korosho tani 10,000, 20,000 za korosho zilizobanguliwa, tunaziuza kwa bei hii. Na wasiuze huko huko, bei ya kuziuza lazima hata mimi nitakuwa naangalia, eyes on hands off. Wasije wakafikiri ndio wamepata pakulia, watalia wao badala ya kukila hicho. Ili kusudi wakulima hawa wapate bei iliyo nzuri na wasihangaike. Hawa wakulima ndio walitupigia kura sisi na tuliahidi kuwashughulikia kero zao. Kwa hiyo badala ya 3,001 au 2,500 Au 1,500 kama bodi ya korosho ilivyotoa elekezi, sasa kilo ni 3,300. Serikali haifanyi biashara. Kwa hesabu za kawaida kawaida tuta break through. Serikali haitapata hasara na wakulima nao wasipate hasara, pamoja na kwamba bei ya korosho imeshuka kidogo. Hawa wanaokuja hawa ni ujanja tu. Kwa nini hawakuja jana? Hawakuja mwezi uliopita? Watakuja hapa watatuletea macondition ya ajabu ajabu. Tufanye kwanza hivi, mtutolee hivi, mvua zinaendelea kunyesha kule, wananchi wanalia. Hakuna nchi duniani ambayo hailindi wakulima wake. Na ndio maana nchi za Ulaya kule zinatoa substitute kwa ajili subsidies kwa wakulima wake. Sasa sisi hatuwezi tukakaa kimya, wakulima wetu wananyanyaswa. Sasa hizi bodi zingine Tani Trade, muanze kutafuta sasa biashara ya mazao mengine, kama ni mahindi, kama ni kokoa na kadhalika. Commodity exchange nao muanze kuangalia. Nafikiri mmeanza kwenye mazao, sijui mazao gani, mahindi, ufuta na mbazi, muendelee hivyo hivyo. Tunataka wakulima wetu wasipate shida, na ndio ahadi tuliyoitoa. Lakini katika hili ninataka TIC, Tanzania Investment Center, haiperform vizuri mahali iliko, inaingiliwa ingiliwa sana saa nyingine na wakurugenzi katika investment. TIC ihamie kuwa ofisi ya waziri mkuu ili coordinate uwekezaji kwenye wizara zote na ufanye mabadiliko, reforms, kwa yale ambayo mnafikiri hayasaidii kumove forward. Itakapokuwa chini ya waziri mkuu, mimi nitakuwa naangalia uwekezaji gani wa ovyo umekuja au mzuri. Nataka eyes on, hands off. Kuna wawekezaji wa ovyo mno wanaingia katika nchi hii. Mtu anaweza akadai anataka kuwekeza Mchuchuma, anakwambia una chuma tu, kumbe kuna titanium, madini ya very expensive. Anawekeza kule, anakwambia hakuna chochote, anataka akusanye mpaka na kodi. Mambo ya ovyo ovyo tu. Mtu anakwambia anakwenda Bagamoyo akawekeze kule, lakini huruhusiwi kuwekeza wewe tena mpaka Pangani, na hati ile uisarende kwa miaka 99. Mambo ya ovyo ya ovyo. Wawekezaji tusifikiri kwamba ndio wamekuja kutusaidia. Ni lazima tuwe macho katika kila tunachotaka kumove. Lakini niwaombe mimi sekta binafsi, wale wazalendo kabisa wanaoguswa na Utanzania, watangulize Utanzania kwanza. Sekta binafsi kwenye ununuzi wa korosho walikuwa wanatumiwa ni mamiddlemen, wametangulizwa na wakubwa zao, wao kule wanakwenda kuwaumiza wakulima. Na nitoe tahadhari kwenye bodi za mazao. Kilichotokea kwenye bodi ya korosho, bodi ya pamba ijiandae. Na tutapitia performance ya kila bodi. Tumekuwa na mabodi ambayo hayasaidii wakulima. Unakuta na bodi ya korosho haisaidii wakulima wa korosho. Bodi ya pamba haisaidii wakulima wa pamba. Bodi ya tumbaku haisaidii wakulima wa tumbaku. Bodi ya kahawa haisaidii wakulima wa kahawa. Waziri mkuu ameenda kusovu kule Kagera, walikuwa wamezuiwa hata kutangaza bei yao mpaka waende Moshi. Nasema uongo? Wakati kahawa yuko huko na waziri wa kahawa yuko huko, Kwa hiyo ninapozungumza hapa sizungumzi kwa kumwonea mtu, lakini nikiona hiki hakimuvu vizuri siwezi nikavumilia. Kwa hiyo niwaombe mimi wateuliwa wote, mawaziri wa nani, kila mmoja akaplay part yake. Kazi hizi ni ngumu, ni utumwa. Ni lazima kila mmoja akawajibike. Otherwise mimi sitashangaa hata nikifika na mmoja, wala sitajali. Kila siku nabadilisha, sitajali. Kubadilisha is very simple. Kwa sababu wabunge si wako 360, si ndio? Nafanya rotation tu hata kila miezi mitano mitano mtu mwingine anaingia. Kwani kuna tatizo? Ili kusudi nipate outcome. Na niwaambie ndugu zangu mawaziri, tunayoyasikia ni mengi. Ukienda wewe Hasunga kule kufanya kwa waziri, halafu na wewe ukatafute kampuni yako au ya dada yako au ya kaka yako ikanunue korosho, you are in trouble. Ni lazima mkalizike. Ndiyo kazi ya utumishi. Zao la korosho limeingiliwa mno. Wapo hata baadhi ya viongozi wa siasa ndio walikuwa wanafanya biashara hiyo ya Kakomba, wanahitaji Kangomba. Kangomba. Wanaweka watu wao kule ndio wanawadhulumu wakulima, lakini huku anasubiri kupigiwa kura. Wapo na wengine ndio wasemaji wakubwa kule. Saa nyingine tunanyamaza, wanafikiri hatujui. Sasa niwaombe mawaziri mkafanye kazi, mkajitume. Viwanda ambavyo havifai, ambavyo haviperform, usione aibu, viondoe, virudi. Hiki cha Lindi kilichorudi hamkukirudisha ninyi wa Wizara ya Viwanda, kimerudishwa na Wizara ya Fedha, na hata process ya kukirudisha hamkujua. Kiwanda kile cha Mponde hakikurudishwa na Wizara ya Viwanda, kimerudishwa na Waziri Mkuu. Sasa haiwezekani kazi zenu zikawa zinafanywa na Waziri Mkuu. Ndio maana nimeshukuru sana Mheshimiwa Spika hapa anasema kusema tukifuta hizi wizara, viwanda hivyo vya cherehani havitajengwa, watu hawatalima viazi. The answer is very simple, watalima. Sasa ikalete impact ya ninyi kuwepo pale. Kweli nazungumza kwa dhati na wapenda wote, lakini mahali penye ukweli lazima tusimame ukweli. Na niombe Benki Kuu ikasimamie sana hili pia na kufuatilia. Kaa tu governor, kwa sababu kuna michezo inachezwa, na bahati nzuri hili umekuwa ukilisimamia vizuri, watu kutaka kuleta hata fedha za utakatishaji kupitia kwenye baadhi ya mabenki yetu kutoka kwa nje kule. It's very good kwamba governor umelisimamia hili. Wako wengine wamekwama, walitaka kuingiza bilioni ngapi? Bilioni 150 zinaingia kwa ujanja ujanja kupitia benki fulani za kutakatisha. Bilioni. Kwa hiyo endelea kubana hivyo hivyo. Nazungumza hili ndugu zangu ili kusudi wote tuwe na mwelekeo mmoja. Kwa ninyi wa Wizara ya Maliasili na Utalii, kaendeleeni kusimamia hilo. Bahati nzuri waziri yupo na wewe naibu waziri, mkasimamie utalii ukaendelee kuchangia zaidi ya asilimia 17% kwenye uchumi wa nchi yetu. Lazima tubadilike. Kwenye TAMISEMI Kafanye hivyo hivyo, ukajifunze mengi kutoka kwa Mheshimiwa Jafo. Na nisamehe Jafo, nimekusifu hadharani, lakini basi nimeona niseme hivyo kwa sababu wewe kwanza mwembamba mdogo, halafu mtani wangu. Lakini wengi tu mawaziri mnafanya kazi nzuri, msianze kumchukia. Utumishi nimeona nimuongezee mzee wetu Mkuchika kwa sababu alikuwa amebaki peke yake. Siku akiwa na shughuli nyingine hayupo hata wa kujibu maswali. Na tukaona kwa syndicate ya ugonjwa wa kilimo tukasema usibaki kilimo, tukupeleke utumishi. Huyo mwingine naibu waziri yeye tumembakiza kwa sababu hajakaa sana pale, labda ugonjwa wa kilimoism bado haujaingia. Mheshimiwa Jaji Msoffe, tumekuteua kwa sababu ya kazi zako nzuri. Umestaafu kazi yako ya ujaji, lakini umestaafu kwa rekodi iliyo nzuri. Majaji sio malaika, na wapo baadhi ya majaji wanaotajwa tajwa kwa kuchukua rushwa. Baadaye Mheshimiwa Jaji Mkuu nitakuletea majina. Mimi ndugu zangu niko wazi tu. Lakini Jaji Msoffe amemaliza akiwa clean, rekodi yake is fine, akastaafu akaenda kutulia Mpare wa watu Nyamathiki tukintuni Mshombe, ametulia vizuri. You have a good record, clean. Na nilipomuuliza hata jaji mkuu akasema hapa ni penyewe. Nakushukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa ushauri wako. Sasa tunahitaji watu wa namna hiyo. Mtu ukiwa clean hata ukistaafu utatafutwa tu. Ndio maana Jaji Nsekela yuko hapa, ni kwa sababu alifanya kazi yake ya ujaji akamaliza vizuri, akawa bado ni clean. Ukiwa clean unakuwa clean duniani na mbinguni. Kwa hiyo nawapongeza sana wale majaji wengi ambao wamekuwa wakifanya kazi zao so clean. Na wewe Mheshimiwa Profesa Jaji Mkuu umekuwa ukiwaongoza hivyo, lakini endelea kuwakemea wale ambao hawaperform vizuri, na nitakuletea majina yao, wako kama wane hivi, sifichi. Nchi hii tukiipeleka kwenye direction nzuri tutafika, tutafanikiwa, tutafanikiwa vizuri kabisa. Lakini lazima Watanzania tuelewe kwamba hatuna baba, hatuna babu, hatuna shangazi atakayekuja kutusaidia. Nchi ni yetu na tutaijenga sisi. Hakuna mtu atakayekuja kukusaidia, hata anakuja kukusaidia, wana interest zao. There's no free lunch, never. Kila lunch you have to pay for it. Sasa ni lazima sisi kama Watanzania tulijenge taifa kama Tanzania. Ninyi mawaziri mlioteuliwa, msifikiri mtapendwa sana na baadhi ya wabunge, kwa sababu wako baadhi ya wabunge wachache, je, nao ni watano wangapi? Wao kila siku wao wanawazaga ubunge tu, uwaziri, na mimi nimeshawasahau. Utakuta wanatukana kila kitu, wanafikiri they know more. Kazi hizi ni ngumu, ni ngumu ndugu zangu, ni kujisacrifice. Sasa I hope nimezungumza ya jumla, lakini niwashukuru sana Mheshimiwa Tizeba na Mheshimiwa Mwijage. Sincerely, ninyi ni wazalendo.
Mmeonyesha ushujaa wa pekee. Mmekuja, mmejua hizi kazi ni temporary, kwa sababu hata maisha yenyewe ni temporary. Mmejitahidi kufanya kwa wakati wenu, waje wengine, na msisite kuwasaidia katika maeneo ambayo mnafikiri wanaweza wakamove forward. Huu ni uzalendo, na hapo mmeonyesha UCCM wa kweli. Sasa nyingine mnakwenda kujipanga vizuri zaidi. Who knows? Ndio tulivyo sisi katika chama chetu. Watakuja wengi, watakuwa wamewaambia mengi. Niliyoyasema ndiyo sababu, wasitafutie sababu nyingine. Niliona mambo hayaendi vizuri, nitawapushi mpaka wapi, mwisho nitawavunja miguu. Nikaona basi ngoja ukae pembeni, watu waende na spidi hiyo wanayoitaka. Ni ukweli tu, sio kwamba siwapendi, nawapenda tu sana. Baada ya kutangaza ile, Dr. Tizeba akaanza kunipigia, nikaiona hii simu, nikajiuliza niipokee hii simu? Je, nikizungumza kitu akazimika mtu kule akazimia? Lakini alitaka tu kushukuru kwamba katika kipindi hiki alichosevu hajaishia gerezani. Hajaishia gerezani, amemaliza salama. Kazi aliyopewa ameitimiza vizuri. Ameambiwa kaa pembeni, ngoja wajaribu wengine. Ndugu zangu, nafikiri nimejitahidi. Je, yako wapi niliyokuwa mengine labda ya kuchomekea chomekea? Nafikiri labda nimemaliza. Nafikiri hayo machache nimemaliza. Kwa hiyo kwa jeshi la wananchi, kafanyeni kazi. Kwa Tanzania wanawaamini, na katika mission zote ambazo mmeshawahi kufanya hazijawahi kufeli. Mlipewa kujenga jengo la Tanzanite yetu kule, badala ya miezi 6 ninyi mkajenga miezi 3. Na ule kujenga tu ule ukuta ule umepoteza ajira kwenye nchi ya India zaidi ya 15,000. Waliokuwa wanakaa kule na kupolish ile Tanzanite. Sisi tunataka hizo ajira zirudi Tanzania, waje wapolishi hapa hapa. MV Ukerewe ilizama, MV Nyerere within 4 days mkao mmeshaitoa. Ka operation yaka ka korosho hamtashindwa, tuna imani kubwa. Kwa hiyo mjipange kuanzia leo, ninyi endeleeni na shughuli zenu, mpange ratiba zenu. Watakao kuwa wanalipa hela ni Tanzania na ni Tanzania Agriculture Development Bank, wajipange nao wapeleke huko hela kwa ulinzi madhubuti wa jeshi la wananchi na majeshi yetu mengine ya polisi na kadhalika, ili wananchi wasivamiwe hizo fedha. Korosho itaanza kubanguliwa, mjipange. Mkuu wa JKT yuko hapa, panga vikosi maalum vya kubangua tu korosho, na kubangua korosho ni very simple job. Hizo tani 70,000 plus tunazitegemea, ambazo tutaziuza ndani na nje na kadhalika. Hawa walioanza kutujiletea sasa hivi wanatuchelewesha mpango wetu. Hapana, tukikosa wanunuzi tutazila, na ni kilo mbili mbili tu kwa Watanzania milioni 35. Korosho hizi hata tukizipakia kwenye ndege zetu zikiwa zinasafiri zitaisha tu.
Unajua we have everything, lakini tunakuwa woga woga mno kutoa decision. We have everything. Benki zipo zina pesa, lakini tunaogopa. Sasa wanakuja mamiddlemen hapa, wanakuwa wanaichezea tu taifa na kuliumbisha. Na sasa hivi mwelekeo ni kuwa na viwanda vyetu, na kwa process hii hii ya sekta binafsi ambayo iko very diluted kama ya Tanzania, serikali itaendelea kushika hatamu. Hatuwezi. Kikubwa ni watu wetu na vyombo vyetu kuwa very active, kutumia hayo masoko yanayokuwa available. Nimewatolea mfano, mkizungumza na balozi wa Tanzania aliyeko Malawi, wametenga dola milioni 27.2 za mahindi, tuzitumie badala ya wakulima wetu wa Ruvuma wapi wanahangaika na bei ya mahindi. Kokoa ya Kyela itafutiwe soko na wakulima wetu wapate bei. Hizi bodi tuzitumie. Pakitokea hivyo hivyo hata kwenye kahawa, kwenye pamba, kwenye nini, tutafanikiwa. Zao la divai pale Dodoma, kila siku watu wanalalamika kwamba jamani, hii kurudi ya divai ni lazima tuitengenezee utaratibu ili wananchi hawa mazao yao wasihangaike. Hakuna decision. Sasa sijui, it's so painful. Wamelima mizabibu, wanataka mizabibu mpaka ikaoze. Nani? Wizara ya Fedha ipo, Wizara ya Viwanda ipo, Wizara ya Kilimo ipo, mumeshindwa kudecide. Kama gharama ile ya kuchaji mnayochaji mkiipunguza itasaidia kupromoti kilimo hicho, mmeshindwa kitu gani? Na bunge linaendelea. Mkipeleka amendment miscellaneous kule, spika atakatana, yeye ni wa Dodoma. Hata spika utakataa. Tatizo watu wetu hawataki kudecide. Amelalamika pale mbunge wa Dodoma sana. Umezungumza wewe spika, mawaziri wapo wote wa wizara zote tatu, they can't decide. Wanataka nani alalamike? Labda mpaka maaskofu na mashehe hawa wakilalamika wataelewa. Kwa hiyo mawaziri, jamani, muwe mna decide kwenye mambo yaliyomo kwenu. Si kila kitu waziri mkuu afanye, si kila kitu rais afanye. Na mimi nawapenda mawaziri wanao decide on their own na full decide, halafu haribu. It's much better. Sasa hili la zabibu nalo mkalimalize. Sasa nitakuwa kila kitu mpaka niseme kamalize. Jamani, najaribu kuzungumza haya ili kusudi wote tuwe in picture. Mtanisema mimi mkorofi. Mimi sio mkorofi. Utakuwa mkorofi kwenye dunia hii? Mpole. Lakini ninyi ndio wakorofi kwa sababu hamtekelezi yale yanayotakiwa kutekelezwa na wananchi. Wananchi wametupa hizi kura, uongozi huu bure, kwamba kafanyeni haya na haya na haya, na sisi tukaahidi bana tunakwenda kufanya na Mungu nisaidie, halafu we don't do it. Sisi ndio, mimi sio mkorofi kweli, lakini nikikuona wewe unafanya ukorofi kwa kutokufanya yale ambayo yanatakiwa kufanya kwa ukorofi, na mimi nakutoa kwa ukorofi. Lakini mimi na uhakika tukijipanga vizuri wa Tanzania tutaweza. Hao wengine wanaosema tunatumbua nini, wengine wachonganishi tu. Chama chetu kina maadili yake, kina malengo yake, na ni lazima tutimize malengo ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu kasimamie hili pia. 3,300. Tukipata hasara potelea mbali, serikali haipatagi hasara. Serikali ni ya wananchi na watu wanapewa hela cash. Tanzania Agriculture Development Bank, mjipange vizuri. Kwenye mazao mengine mtajipanga, hata Tanzania Investment nini wanaita TIB Corporate kwenye mazao mengine, lakini wakapewe bei iliyo nzuri. Kuna kokoa, mnaweza mkaanza kwa kokoa mkatafuta soko, wakanunuliwe kule Kyela. Wananiandikia vimeseji. Ndugu zangu, ninawashukuru kwa time yenu, hongereni sana. Zao la korosho likanunuliwe, libanguliwe, tuuze, tutapata hela, tutarudishia hizo tulizozichukua Tanzania Agriculture Development Bank. Jeshi likashughulike wajibu wake, mkajipange kabisa, mtamaliza hizi nani tatizo hili, mtakuwa mmetimiza, mtakuwa mmefanya kazi yenu, na ndiyo heshima kubwa ya jeshi la wananchi, linaitwa jeshi la wananchi. Na nimeona katika siku zinazokuja mtahitaji magari mengine mengi zaidi, hilo nalo nitaliangalia. Kwa hiyo IGP usilalamike. Lakini kazi nzuri. Ndugu zangu viongozi wa dini, tunawashukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja na taifa hili, endeleeni kuliombea. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi nawashukuru sana kwa maelekezo yenu mnayotupa kila mara. Viongozi wa vyombo mbalimbali, DPP unafanya kazi nzuri sana, AG mnafanya kazi nzuri, Wizara ya Sheria mnafanya kazi nzuri, kila mmoja anafanya kazi nzuri mlioko hapa, endeleeni kusimamia hilo. Lengo kubwa ni kuleta maendeleo kwa nchi yetu. Kwa watendaji, makatibu wakuu wa wizara hizi ya nilizofanya mabadiliko, nimewalizevu tu. Mimi nasema ule ukweli, msifikiri ndio mmetulia sana. Wewe nani, injinia nani? Na nani mwingine wa wizara gani? Na wewe Profesa Buchweshaija, mkasimamie, mkabadilike. Wakubwa huwa wanakuwa answerable, lakini mkabadilike, kwa sababu mambo mengine huwa yanakwamishwa na makatibu wakuu. Unajaribu hivi, hili ni nini nini. Mkabadilike makatibu wakuu na muwe mnakutana. Mheshimiwa Spika, ninakushukuru kwa kazi nzuri mnazofanya, sapoti kubwa kwa serikali. Tunakushukuru sana, hasa katika mabadiliko mbalimbali ya sheria. Mheshimiwa Jaji Mkuu, tunakushukuru sana hasa kwa mahakama kutoa uamuzi wa haraka na ambao umekuwa fair. Pana mabadiliko makubwa kwa sababu kesi nyingi zimetolewa maamuzi. Ninafahamu kuna changamoto ya kuteua majaji wengine, nitateua, tutawasiliana na wewe alafu tuteue wengine ili mambo yaende vizuri. Tunataka tutengeneze Tanzania nzuri yenye neema, inayokubalika na inayowatumikia wananchi, hasa wananchi wanyonge. Mungu awabariki sana, asanteni sana kwa kunisikia.